Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimewaona mpira ulikuwa mzuri, niwapongeze kabisa.
Unaona wakifika wapi watani wako?
Wanaweza kafika hata fainali kwa sababu wenzetu timu iko vizuri, imeungana.
Mko mbali huko, njoo huku.
Wewe uone dogo bwana mdogo Banka yule, si Banka.
Simameni hapo nakuja.
Kapiga mpira mkubwa nikaisijobu, kumbe ni bwana mdogo tu yule mdogo mdogo.
Bwana.
Wenzetu wako vizuri.
Kwa hiyo unaona wakifika fainali.
Wakikutana na timu kama hizi fainali wanafika. Uhakika kabisa.
Kwani zina nini? Mbona sema timu kama hizi? Labda lina kiwango kidogo au?
Sisi kule wewe mwenyewe unaelewa kule kugumu.
Lakini jana tumeshinda 7 kabisa, 7-0.
Tumeshinda 7 ndio, lakini tunaenda kutana na
Mbona kama una amani vile?
Kuwa na amani shehe.
Mtu nitakayekutana naye.
Yaani unasikitika umeshinda, una furaha bado?
Fulani nao goli nyingi 7, fulani nayo. Sema sasa nawaza kwenda kutana naye huko.
Lakini hauna matumaini.
Mungu tu atunusuru, si ikawa ni Mamelodi.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match leo utampa nani?
Kwangu mimi Yanga pale kama kaida yangu, siye kumwacha mtu Soremba. Monarisa Mtambara, jitu la kazi.
Bwana. Lakini kipindi anakuja watu walikuwa wanamponda, wanasema beki gani huyu? Beki hajui kukaba, beki nini? Sasa hivi mnamkubali eh?
Hao ni watu ambao wasiojua mpira. Unajua mchezaji anapokuja siku ya kwanza tu, siku ya pili utamuona. Yule ni mtu ambaye anajua. Lazima tumpongeze kabisa. Kwanza hana pressure. Yaani ukiwa unamtazama Monarisa Mtambara, jitu la kazi ile, ile jitu la mtumba lile. Yaani sijui nisemaje yule mwamba yule.
Kiwango cha Kennedy Musonda umekiona?
Kennedy Musonda ni kawaida kwa sababu wachezaji ambao wanakuwa mbele, yani kama winga, forward, yani ile ndo kazi yake. Yani kwangu mimi siwezi nikana namsifia, naangalia huku nyuma huku. Huku ndo kila kitu. Maana huku kukishakuwa ovyo, kipa kila muda atakuwa anaokota kunyavu tu.
Aprili 16 mnakuja kucheza na wananchi hapa hapa. Mnyama na wananchi. Mnajiona mkitoka kwao?
Mimi Yanga huwa namheshimu ninapokutana naye kwa sababu njia anazopita yeye anazijua mwenyewe. Kwa kwangu mimi ndio maana hata leo nikiwa natazama, unajua unapokuwa uwanjani tazama vitu vingi. Lazima tuangalie Yanga kaingilia wapi. Tunajua. Kisha ingilia huko unajua da Mwarabu leo atoki. Kwa kwangu mimi Yanga na waheshimu. Yaani unapoenda kukutana Yanga lazima waheshimu sana. Hata mzee wetu Kaduguda amewahi kusema Yanga iheshimu kwanza afu ndo tutaifunga. Ukiidharau inatuaibisha, ndo yale mtu anatetema.
Bana we.